Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba naibu rais William Ruto anakutana na viongozi mbalimbali wa Tangatanga nyumbani kwake Karen hapa jijini Nairobi ili kuzungumzia mustakabali wao kuhusu kura maamuzi ya ripoti ya BBI. Viongozi hao wamekuwa kwenye mkutano wa faragha na wanatizamiwa kutangaza msimamo wao. Naibu rais anaonekana kubadili msimamo kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba baada ya baadhi ya vipengee kurekebishwa. Kupata kujua mengi yanayojiri kwa sasa, tunaungana na mwanahabari wetu Stephen Leto. Leto, pengine umepata kuzungumza na wale ambao wanahudhuria mkutano huo na pengine ni kipi ambacho kimeibuka?
Mwanahamisi, bado hatujapata kuzungumza rasmi na wale ambao ama wabunge ambao wameweza kufika nyumbani kwake naibu rais William Ruto hapa katika eneo la Karen. Lakini kwa njia zetu za simu tumeweza kupata fununu ambayo yeye pia anaendelea mle ndani, ikiwa ni pamoja na kutafuta mwafaka wa kundi la Tangatanga utakuwa upi katika mchakato wa kura ya maamuzi ambao unatarajiwa kufanyika mwakani. Na kufikia sasa bado mkutano ulioanza takriban saa 3 asubuhi bado unaendelea ukiwa ni mkutano wa faragha. Wabunge, baadhi ya wabunge wameweza kutoa hisia zao na wakitaka tu kujua ni vipi ama ni mwelekeo upi utakaofaa wabunge hao wa kundi la Tangatanga. Kwa hivyo mkutano unaendelea sasa, ni kujaribu tu kufanya majadiliano na ama kuweka kadi zote kwenye meza na kuangalia ni yepi itakayowafaa zaidi, manake wakati wote kuanzia sasa takriban itakapogonga saa 8 alasiri, basi tutaweza kupata hotuba kutoka kwa naibu rais na wabunge hao waweze kutuelezea ni yepi ambao wameweza kuwafikia. Na ikumbuke kwamba naibu rais aliweza kutoa matakwa yake katika uzinduzi wa ripoti hii katika ukumbi wa Bomas, akitaka baadhi ya masuala yaweze kujumuishwa mle ndani na akikosoa baadhi ya masuala ambayo yaliweza kujumuishwa katika ripoti hii ya BBI. Na katika uzinduzi wa ukusanyaji wa saini wiki iliyopita, baadhi ya masuala ambayo naibu rais aliweza kuyatoa yaliweza kujumuishwa mle ndani japo si kwa kikamilifu, na ndio maana baadhi ya wabunge bado wanahisi kwamba bado hawafai kuunga mkono mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia mswada wa BBI. Tayari wabunge kadha wapo mle ndani, magavana, baadhi ya magavana ambao tumeweza kuwaona ni akiwemo gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, mwenzake wa kaunti ya Nandi Stephen Sang pia yuko hapa, Stanley Kiptis gavana wa Baringo yuko hapa, Lenolkulal gavana wa kaunti ya Samburu pia amefika hapa mapema asubuhi, pia gavana wa kaunti ya Kericho Professor Paul Chepkwony naye ameweza kufika hapa, na vile vile gavana wa Bomet, wote wako hapa. Na baadhi ya wabunge, maseneta pia wamefika, baadhi yao wakiwa aliyekuwa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale naye yuko humu ndani, aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama naye nimemwona hapa, na pia gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok pia amefika hapa. Swala hilo ni kukuelezea tu maswala ambayo yatakayozungumziwa ni maswala mazito na yatakayotoa mwelekeo kabisa kwa team Hustler wataweza kufuata mwenendo upi katika mchakato wa kufanyia katiba marekebisho. Hadi kufikia sasa hatujaweza kumuona kwenye picha naibu rais William Ruto akitia sahihi katika zile stakabadhi ama kutoa sahihi yake ya kukubaliana na mswada wa BBI. Lakini tuarifiwa kwamba leo ndio tutajua mbivu na mbichi, manake mchakato huo mzima wa kukusanya saini utakamilika siku ya Ijumaa, na itakapokamilika basi swala sasa litakuwa kwenda kwenye tume ya uchaguzi nchini IEBC. Kwa hivyo Mwanahamisi, kwa sasa hatutasema mengi, lakini tutasubiri taarifa hiyo ya saa 8 kamili iwapo team Tangatanga wataweza kufanya ama kuanzisha kampeni za kupinga marekebisho ya katiba ama watajumuika na wale ambao wanasema turekebishe katiba kwa sasa. Mwanahamisi.
Naam, asante.